Yeah, my brother from another mother. Inakuwaje lakini? Leo nimeona sio mbaya nikulete huku bichi kwa sababu sio kila siku masuala klabu pub klabu pub nini. Nimeona ngoja tubadilishe viwanja tuje tule upepo huku. Na najua kijijini haya masuala ya nini beach klabu ni nadra sana, kwa nimeona sio mbaya tuje tupigwe na upepo wa baridi huku, tuje tuenjoy ili mpaka utakapofika ule wakati wa kurudi kijijini, at least utakuwa umebadilisha nini mood nini situation kichwani, ume refresh nini. Kwa enjoy, kuwa huru, ku be free, ni short be free.
Blaza, mi kiukweli nipo huru. Tokea nimefika nimeenjoy. Hata nikifika kijijini nitapata cha kusimulia. Ila blaza, unakula bata, unakula bata. Juzi tumeenda klabu, mademu kibao. Juzi napo pia, leo tuko huku bichi, japo kuna kaupepo. Blaza, una mahela mengi.
Unajua ndugu yangu, sisi ndo wale ambao Jah ametubless, eh? So ngoja nizungumze na wewe kwa makini vitu fulani hivi vichache. Nadhani muda sio mrefu utarudi kijijini, na ukifika kule maza atakuuliza mimi naendeleaje, we mwambie bado na hustle, sija success, sijafanikiwa nini. Na baada ya hapo kaa kimya, mambo mengine uliyoyaona nini, masuala mademu, club na mabichi nini, we vunga kama hujaona, yani kula nyama nyamaza, mimi nitakupa mpunga kwako utatembea hivyo.
Blaza, haki ya Mungu tena mbele za Mungu, mimi nikushukuru, umenipokea vizuri, nimeenjoy, nimefurahi. Lakini naomba unipe dakika chache na mimi nizungumze kidogo, about maisha. Najua maisha haya, naomba na mimi nizungumze, nipe ka nafasi nisikilize kidogo.
So kesi, zungumza zungumza, ila usiingize habari za kishamba kidogo za kijijini huko kidogo, sitakuelewa, ila anyway, zungumza.
Kaka, kiukweli tokea tumefika umeniambia mambo mengi ya mapisi, ya wa Diamond, lakini hujazungumzia hapo hata habari ya mama hata kidogo. Ila kuna mambo kadha wa kadha ameniambia nikwambie. Ukweli ni kwamba mama kijijini anateseka, kale kajumba kanataka kudoka wakati wa mvua, kajumba kanavuja, hana nguo za kuvaa, muda mwingi anashinda njaa na anaumwa. Amesema kwa sababu mimi nimetoka kijijini na kuja kuwasalimia ndugu zangu huku, amesema nikionana na wewe nikwambie, na bahati nzuri nimeonana na wewe. Na naomba nikwambie haya, narudia tena, mama anateseka. Na we naona unakula mabata, tumekuja hapa, tumekuenda kule mapabu, tunapishana na naita peace hawa wadada wazuri wazuri, na unawapa hela na mimi umesema navyoondoka utanipa. Sasa hebu zingatia haya, mama huko anateseka, anateseka. Hey, hey.
Ha, sikujua kumbe wewe chizi. Mwanzo unavyoniambia kuna vitu nataka kuniambia, nilikupa mipaka, nilikwambia tafadhali usiniambie habari zako za kishamba za kijijini. Sasa unaniambia sijui si maza sijui amefanyeje. Mimi ni mtu mzima, unaanzaje kunipa mashauri ya kijinga kama hayo eh? Sasa iko hivi, ushantibua tayari na kuacha hapa bichi na ushamba wako, usijui utafikaje huko kijijini kwenu. Sikupi nauli wala nini, sio kama utapanda baiskeli utapanda guta mpaka kufika huko kijijini kwenu, utajua mwenyewe. Tusijuane, tusijuane, manake tokea juzi tumeenda klabu tumebeng na madem na manini na mapisi, alafu mwisho wa siku unanitoa kwenye utamu na nipeleka kwenye uchungu. Acha ushamba huo, chana na mimi, utajijua mwenyewe.
Jamani, nisaidieni, natelekezwa huku mibichi, nimetokea kijijini, nitarudije? Jamani kaka, unaniachaje mimi? Nitarudije kijijini kule?
Na njia gani ziko za mkato zipo jamani, mliopo bichi mna nisaidieni, mrudisheni kaka mimi jamani.
Mimi ndo mganga King Kong, King Kong. Ha, umesafiri toka mbali umefika kwangu King Kong. Bahati nzuri tatizo lako kabla hujajieleza nimeliona, nimeliona. King Kong nimeliona. Tatizo lako, utajiri wako umeanza kushuka, umeanza kushuka. Na wala hukutakiwa kuhangaika kwenda kwa waganga. Inavyoonekana nyota yako ipo kwa mama yako, mafanikio yote yapo kwa mama yako. Ila King Kong, nyota zake King Kong, utabiri wake King Kong, vioo vyake vinaonesha umemtenga mamako, umemtelekeza, anateseka sana, anateseka sana. Hivyo ungehakikisha kwamba anakuwa safi, anaishi mahala pazuri, ukamjengea vizuri, akawa na furaha, na wewe angekuwa na kuombea na kukubariki, ungefanikiwa. Mimi naitwa Mganga King Kong, King Kong, na sijahitaji kukutapeli. La sivyo ningekubamiza, ningekupiga mahela. Sasa nenda kamwangalie mama yako, mweke mazingira mazuri, mambo yako yatakwenda bia, yatakwenda vizuri. Hey, yeah. Mimi ndo King Kong, King Kong.
Ah, jamani mamangu, siku zote ninakula bata, kumbe yeye ndo chanzo cha mafanikio yangu. Ah, jamani mamangu, nisamehe mimi. Kweli dunia inafunza. Unaishi sehemu yenye nyumba inayovuja, unashindwa kuvaa, unashinda njaa, magonjwa yamekuzonga. Mamangu, nimekutelekeza. Kumbe nyota yako, maombi yako na baraka zako ndo mafanikio yangu. Ah, jamani. No, kesho asubuhi na mapema nafika kijijini, nakuja kijijini kukusaidia mamangu. Nitahakikisha nimekujengea, utakaa pazuri, utavaa vizuri mamangu. Ah. Basi sitafanyeje? Ah, mambo naona ameshaanza kunielemea. Hapa mjini sitaumbuka mimi, zile bata, klabu, beach nini. Ah, nimeenda kwa mganga, ameniambia mafanikio yangu yapo kwa mamangu. Yaani nyota ya mama ndo inafanya mimi nifanikiwe, na maombi yake pamoja na baraka zake. Sasa mimi mama nishamtelekeza siku nyingi, nitafanyeje sasa? Na mganga akasema ili niendelee kuendelea kufanikiwa nimsaidie mama, nimjengee, nihakikishe ana furaha, anaishi maisha mazuri. Si nitafanyeje? Ah, lakini anyway, ngoja nifanye hivyo, ngoja nifanye hivyo. Kaa hapa kwa chap chap, kesho ya ratiba iko vizuri. Kesho kesho kutwa niende kijijini, niende kijijini nikazungumze na mama, nimjengee nyumba nzuri ile ilikuwa inavuja, si kila kitu kibaya kibaya, vunja tupa kule, apendeze, mimi maisha yaendelee kushine hapa mjini, niendelee kula bata, la sivyo maanake nitaumbuka hapa, unajua. Ha, pieces nitaziacheje sasa? Nitaumbuka. Ah, nitaenda tu kijijini kumjengea mama, naenda tu, naenda, hamna namna, naenda.
Don't leave me alone, baby. I wanna give you my romance, romance.
Kaka, habari za miaka? Asa mbona umenivutia uchochoroni huku, afu hata gari lako sijaliona, liko wapi kaka? Mimi nilifurukuta uliponitelekeza bichi. Nilifika dandia dandia magari ya mafuso yale ya ndizi, sehemu nyingine wakanibwaga, sehemu nyingine ndo hivyo nikadandia nikadondoka hapa goti hapa kwenye goti hapa pana bonge mchulubuko. Sasa Sijui unataka tuzungumze vinini hapa penye ulinitelekeza.
Ndugu yangu, kwanza kabisa mimi nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nakuomba nikuombe msamaha, tusahau yote yaliyopita. Nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa, walau unisamehe, tuzungumze mimi na wewe kiume. Hapa nilipo sijafika hata nyumbani kwa mama. Nimeona vema kabisa nianze kukuomba wewe msamaha, halafu tukitoka hapa toke mimi na wewe, mguu wangu mguu wako, tufike kwa mama. Mimi nataka nimeachana na zile tabia za nyuma, si kula mastarehe kula bata nini. Mimi nataka niende kwa mama pale nikamfanyia ustaarabu kila kitu, nimjengee nyumba, nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa, na ndio maana nimeamua kuja hapa. Na kuhusiana na gari, ndugu yangu, si unajua maisha yanabadilika. Mimi kwa saizi kuna baadhi ya vijimambo havijaenda sawa, havijaenda sawa. Kwa gari na baadhi ya vitu nimeuza, ila sio mbaya. Nimeona ngoja kabla sijateteleka sana, nimsaidie mama, alafu pia nije nikuombe nawe msamaha, alafu mambo mengine yaendelee.
Sijakusikia vizuri, au masikio yangu yanakaa ukungu? Unasema mama, mama yupi? Wewe si ulikuwa unasema maza, sijui bi mdogo. Sasa sikiliza, sikiliza kwa umakini, kwa umakini, umakini. Kuna siku nilikupigia simu, si uligundua kuwa ya kwangu, hukupokea. Piga piga piga, hukupokea. Nikachukua namba ya mtu mwingine, piga hapo, piga wewe, piga. Ikaja meseji imesema, nyie wa vijijini nyie, acha shobo. Ile meseji nilishtuka moyoni, nikajisemea wa vijijini tena na shobo. Sasa kuna taarifa tulitaka tukwambie taarifa hapo. Sasa unisikilize kwa makini. Mara ya kwanza nilikuja mjini, nikaja mjini nikakwambia mama umemtelekeza, hana nyumba, mvua inamnyeshea, alafu wala hana nguo, pia anaumwa. Baada ya muda fulani tumekupigia, piga na wewe piga simu, tukaishiwa na tukapewa jibu la acha shobo, acha nini shobo. Ikabidi tukauke ake maneno ya Kiswahili ya mjini magumu, acha shobo, tukaacha shobo. Lakini tulitaka tukwambie taarifa, na taarifa zenyewe ni kwamba hebu vaa mkanda kwanza, vaa mkanda, jifunge, jipinye kibwebwe kwanza.
What? Mbona sikuelewi? Hebu funguka funguka. Unajua mimi sijafika nyumbani hapa, sijaonana na mama. Nataka tukitoka hapa natumaini utakuwa umenisamee tu nikamuone mama ili nianze mipango mingine ya kumjengea nyumba na kumwekea mambo mengine fresh kabisa. Sasa hebu niambie, mbona unajing'atang'ata nini? Niambie, hebu niambie ukweli iko vipi? Sikuelewi ujue, sikuelewi. Naomba niambie.
Kiukweli ndio maana nimekuambia hii ngumu kumeza. Ukweli ni kwamba madaktari wenyewe walisema kwamba yeye nini baridi, yani baridi sana na njaa vimegharimu, yani kifupi yeye viligharimu maisha yake. Ko mama alishatutoka. Jikaze, jikaze. Manake mimi nilikuja nikakwambia kwamba mama msaidie mapema. Haya, sasa umekuja wazungu anasema too late, Too late. Too late. Mama ndo hivyo, labda hapa ufanye mpango na mahela yako hayo ambayo yalikupumbaza ukamwona mama ni maza, ni bi mdogo na sio mama, hafai. Umsaidie tu kumjengea kaburi lake, urudi mjini, ndo kilichobakia. Hiyo ndo, huo ndo fulu mkanda, la sivyo hamna namna hapa. Mtu muombe tu alale mahala peponi basi.
Oh shit, nimemuua mama yangu mimi. Nilikuwa na pesa za kutosha, nikaishia kugawa kwa wanawake mimi. Nimekula kila aina ya bata, nikamtelekeza mamangu, leo anakula kwa baridi na njaa. Mimi dunia hii nitashika wapi uso wangu? Mimi no.
Ndugu yangu jikaze, kula bata tu, kuwasaidia wazazi. Hiyo hiyo, niongeze kidogo hapa, kula chuma hiyo, kula chuma. Hilo ndo mambo ya ujana hayo, sasa umejifunza. Ukienda ukapambane, ukanyoshwe, nyoshwe, nyoshwe, utakaa kwenye mstari na urudi kujengea kaburi la mama yako. Mnakazana bata mjini, bata kuwasaidia waliowaleta duniani.